Yeye alikuja huku juu ako na watoto watatu hivi wachanga, akasema tunaweza mpatia sasa huyu sister yangu Njambi aende akae huko na watoto waangalie hivi, alafu anasomea huko na anaenda shule. Saa sisi tuliona yeye ni mzee wa kanisa, chairman wa huku wa nyumba kumi. Mimi sijui kama ni chairman wa nyumba kumi, lakini ni chairman wa huku, anarespektiwa sana huku. Sasa akakuja huku, sisi tukaona wacha tumpatie sister yangu aende huko, lakini atakuwa anakuja huko anasaidia mama, alafu anarudi huko nakaa bibi yake. Njambi aliniambia kwanza alikuwa anampea dawa, alafu analala na yeye tena anampea soda na keki. Juu sasa huyu ni mtoto mchanga, ako na 14 years, lakini hajamachua akili. Hata ile shule anasomea ako special unit juu hajamachua akili. Ako special unit. Tuko na hofu kwanza kwa siwezi taka hata aumie tena juu sasa ameumizwa na kupewa hizo dawa, wanalala tena, ako na mimba ya miezi kaa 2 hivi 3. Naweza taka sana apatiwe protection.
Huyu mzee alikuwa ananiitia soda na keki, akaniambia ati simu siambie mum, alafu ananiita mpaka hapa kwa duka, naambia watoto waende kwa nyumba, alafu ananipatia na nakula, alafu tunalala.